Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Uhali gani mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life, lakini kama mambo yako sawia basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa. Sasa leo hii nakuletea update ambayo update hii inahusiana na suala zima la waziri mkuu mstaafu Mheshimiwa Edward Lowassa ambaye alikuwa ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa amekihama chama hicho na kurejea katika Chama cha Mapinduzi CCM. Sasa wakati Lowassa akichukua uamuzi huo, uongozi wa Chadema umesema kwamba amefanya hivyo kutokana na hali ya kisiasa na pia vile vile kutotimia kwa malengo yake kisiasa. Sasa Lowassa ambaye amerejea katika chama hicho siku ya jana baada ya kujiengua mwaka 2015 na kupokewa na uongozi na viongozi wakuu akiwemo mwenyekiti wake Rais John Magufuli katika ofisi ndogo ya CCM Lumumba jijini Dar es Salaam. Wengine waliokuwepo katika mapokezi hayo ni pamoja na mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na pia vile vile makamu mwenyekiti wa CCM Bara Philip Mangula. Picha zilikuwa zikisambaa katika mitandao ya kijamii siku ya jana zilikuwa zikionyesha Lowassa akiwa ameongozana na mfanyabiashara maarufu nchini Tanzania anayekwenda kwa jina la Rostam Aziz, na pia vile vile akitangaza kuhusu uamuzi huo wa Lowassa kurejea CCM. Dr. Bashiru alisema kwamba Lowassa amekuwa akirejea CCM kuanzia jana. Sasa amesikika akisema kwamba Lowassa amerejea nyumbani, kwa hiyo tunaanza kazi ya kujenga taifa letu, kulinda uhuru wetu. Hayo ndiyo maneno ambayo amesema Bashiru, na pia vile vile kuongeza kuwa Lowassa ameamua kuweka siasa pembeni na kuungana na Rais Magufuli ili kulitetea taifa kimaendeleo. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea hivi karibuni, ni kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa amerejea katika chama cha CCM, Chama cha Mapinduzi, kutoka katika chama cha alichokuwa hapo mwanzoni tokea mwaka 2015 cha Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. So una maoni gani kuhusiana na swala hili? Dondosha katika comment section, na pia vile vile basi make sure kwa ajili ya kupata update nyingine kibao kama hizi, hakikisha una subscribe channel yetu, na pia vile vile unabonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification pale tunapodondosha update mpya katika channel hii. That's it. Your boys out.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.